Shinikizo zinaendelea kutolewa kuachiliwa kwa mwanaharakati Shadrack Kiprono aliyetekwa nyara usiku wa kuamkia leo mtaani South B. Shadrack ni miongoni mwa wanaharakati waliokuwa wakiandamana kuishinikiza serikali kufutilia mbali mswada wa fedha mwaka 2024. Kufikia sasa hakuna maelezo zaidi kuhusu aliko Shadrack, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu hali yake.
Kanda hii ya video ya CCTV iliyoko nje ya mkahawa moja mtaani South B, Nairobi, inaonyesha wazi mwanaharakati Shadrack Kiprono maarufu Shad akitekwa nyara usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana na kisha kuwekwa ndani ya gari linaloondoka kwa haraka. Baadhi ya watu walioshuhudia tukio hilo wakitambua gari lililombeba Shadi na kuweka picha zake mtandaoni. Shadrack ni mmoja wa wanaharakati waliokuwa wakiandamana kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Muda mfupi baada ya kukamatwa kwake, taarifa hizo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii huku shinikizo za kutaka kuachiliwa kwake zikitolewa. Suala hili la kukamatwa, kuzuiliwa na kisha kuachiliwa kwa wanaharakati limeibua wasiwasi miongoni mwa vijana wanaoshinikiza serikali kufutilia mbali mswada wa fedha. Hapo jana Daktari Austin Omondi maarufu Japrado kwenye mtandao wa X pia alikamatwa alipokuwa akiongoza shughuli ya kukusanya damu. Baadaye Omondi na mwenzake Leslie waliachiliwa baada ya saa kadhaa.
But what do you mean, bwana? Yep.
Daktari.
Yes.
Viva to the spirit of the revolution, viva.
Viva.
Down with the oppressive systems, down.
Viva.
Down with them trying to kidnap young people. Japrado is free, guys.
Siku ya Jumamosi, mwanaharakati mwingine wa mitandaoni Billy Simani maarufu kama Crazy Nairobian pia alinaswa na kuzuiliwa mchana kutwa. Baadaye aliachiliwa kufuatia juhudi za vijana wenzake mitandaoni na pia chama cha mawakili nchini LSK.
I want to confirm that we have been able to rescue Billy. He is safe and sound. And I hope you can confirm that this is the Billy. I know we got a notification earlier, and so as LSK we had thought that Billy had been freed. But when we sent someone to the station, we found that Billy was not there and he had not been booked. And so the moment we got a tip-off, we ran immediately to try and find Billy. So Billy,
I'm safe. Thanks to everyone. And thanks to LSK for coming in to the rescue. I'm fine, guys.
Thank God. Thank God.
Kufuatia hali hii, aliyekuwa mkuu wa sheria Daktari Willy Mutunga hii leo ameahidi kuandamana na baadhi ya wawakilishi wa vijana hao hadi makao makuu ya upelelezi DCI kutaka maelezo zaidi kuhusu aliko Shadrack, mbali na kulalamikia hatua ya kuwakamata na kuwazuilia.